Wakaenda wakapigana vita na Hans Poppe akaenda akautoa mwili wa babake pale mochwari na wakaja kumzika hapa Tanzania. Kwa hiyo alimzika babake kwa heshima ambayo alikuwa anastahili, na ndio sababu na sisi pia kwa kweli tuna wajibu wa kuhakikisha na sisi tunamstiri katika namna ambayo anastahili. Kazi. Alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 73 alipopata ujuzi wa askari wa miguu kwa cheo cha private. Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na alimalizika tarehe 26 Juni 1975 na kutunukiwa kamisheni ndani ya jeshi la TZ kwa cheo cha luteni. Rudia hapo. Mwaka 1983 utumishi wake ulikoma katika jeshi baada ya kutuhumiwa katika kesi ya uhaini, na baada ya kesi alihukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Mwaka 1995 Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alimsamehe yeye na wenzake. Alipotoka gerezani kwa msamaha wa Rais, Zakaria Hans Poppe alianza kujishughulisha na masuala ya biashara baada ya kupewa gari moja na moja ndugu zake. Awali yeye ndiye aliyekuwa kwa kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa ilimpa Pope utajiri ambao wakati mimi nafanya kazi kulikuwa kuna watu mbalimbali walikuwa wakija pale ofisini wanamtafuta, watu ambao wana shida zao. Ilikuwa ni kawaida kwenda kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuulizia namna gani za kumpata Zakaria Hans Poppe ili aweze kusaidia. Kwa hiyo hakuwa tu na sifa ya utajiri, tajiri ambaye sifa yake ya kusaidia watu ilikuwa imeenea katika maeneo mbalimbali. Kufikia hapa sasa katika maisha ya Zakaria Hans Poppe ndani ya Simba Sports Club, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Simba, Mheshimiwa Murtaza Mangungu aje kumweleza naye marehemu katika muktadha wa klabu ya soka Simba. Karibu mwenyekiti.
Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama,
Aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Tutaitikia: Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Zakaria Hans Pope. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yetu yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tunatangulia na wengine, basi tuje tupeleke mwili pale mbele tayari kwa ajili ya ibada. E Bwana wa rehema,